CBE pale Ethiopia?
Kwangu mimi mchezo ulikuwa ni mchezo kama Silvia alivyosema kwamba ulipooza, lakini ulipooza kutokana na situation za hawa watu ambao wamekutana.
Yes. Yes.
Ukiangalia timu ya Ethiopia CBE ni timu ambayo ina process sana mpira, lakini kwa Yanga wao kama wana uchovu, ambapo kwa wachezaji wao wengi, baadhi ya wachezaji wao wengi ni watu ambao walitumikia kwenye timu zao za taifa kwenye international break ambao timu za taifa zinacheza.
Yes.
Lakini kwa ujumla tunazungumza labda Dube jinsi gani anavyokosa magoli. Tukizungumza kuhusu Dube kakosa magoli, tumwangalie na kipa. Je, kipa yuko kwenye level ya nani gani? Jinsi ya kucheza hizi nani 1v1 kipa, ina maana kwamba ni mtu ambaye anakusoma mikimbio yako, yaani anakusoma zile hatua, jinsi gani ambapo atatokea. Ukiangalia kwa makipa ambao wapo kwenye hizi timu ambazo kubwa kubwa hizi ambazo zinashiriki klabu bingwa, ni makipa ambao wana uzoefu mkubwa sana ambao wanao wenye kusave hizi save ambazo zinatokea 1v1. Kwa hiyo inakuja nafasi kwamba tunazungumza kwenye ukosaji wa magoli kwa Dube, lakini hatuachi kumzungumza kipa ambaye jinsi gani ambavyo anaweza akacheza na timing ya striker.
Yes.
Makipa huwa anacheza na timing ya striker, kipindi gani ambapo striker anatakiwa kupiga, na maana kwamba mtu ambaye anakaa kama gogo, kwamba mkono mmoja anatanua, miguu mingine anachanua, imradi kwa kuona ile nafasi kwamba anaweza akafanya rebound na pia usingie golini. Lakini kwa ujumla ni mechi ambayo ilikuwa haina mechi nzuri kwa Aziz Ki, lakini kwamba kwa timu nzima, na ukiangalia jinsi ambapo mfumo ulivyoingia, Maxi Nzengeli alikuwa anacheza kama fullback wing ambao inapandisha mashambulizi, lakini kwenye sehemu ya katikati kuna watu watatu, mabeki watatu. Tunamzungumza Nyeto Mwamnyeto, tunamzungumza Dickson Job, tunamzungumza Baka.
Nyeto, yes. Dickson Job na yes.
Ni watu ambao walikuwa wanafanya timu isiende mbele kwa spidi, mwisho wa siku wanarudi nyuma kwamba timu inakupa shambulio kwa spidi. Kwa hiyo kukosa kwa magoli kwa Dube ni swala la ubora wa kipa, na Dube mwenyewe alikuwa na siku mbaya kazini.
Yes, lakini pia Sylvia Dube, yes, naona mmemtetea, lakini Dube pengine labda anahukumiwa kutokana na nafasi ambazo anazipata, pengine sio kwa mchezo ambao walicheza Jumamosi. Nakumbuka kuna mchezo dhidi ya
Wa mwisho kabla ya
wa mwisho nafikiri dhidi ya Kagera alikosa nafasi nyingi sana za wazi, watu walimlaumu. Hata mchezo wa Jumamosi alivyopata goli hakushangilia, ni kama kuna kitu ambacho kilikuwa kwenye moyo wake, anaona kwamba yani nafasi ambazo nimezipata sikuzitendea haki kuzitumia, pengine labda
Sasa hayo unazungumza hapo ndio majuto ambayo ya striker ambayo professional, kwamba unaona kabisa kwamba anawaangusha wenzake.
yes,
Ukiangalia ni jinsi gani ambavyo kuna goli la mama ambao wanazungumza kwamba timu ikishinda milioni 5.
yes, milioni 5, yes, 5, yes,
Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye anakosesha magoli timu yake, na mwisho wa siku anakosesha hela. Ni mtu ambaye amejuta. Mwisho wa siku kwamba nafasi zinakuwa zinatengenezwa. Hapa ni uzuri wa timu ya Yanga kwamba wanaweza kutengeneza nafasi. Ina maana ndani ya dakika 5, dakika 15 watu ambao wanaweza kutengeneza nafasi. Jinsi gani wewe striker ambao utaweza kucreate nafasi kwa goli. Kwa hiyo kwa Dube ni mtu ambaye amejijutia kwamba amekosa nafasi, mali ikipata nafasi nyingine niweze kuscore ile goli na mwisho wa siku tumeti.
yes, ndio,
Hapo mimi cha kuongezea labda kwa Dube ni kitu kimoja. Hichi kitu ambacho nimekiona maybe Dube sasa hivi kinachomtokea ni na akipaswi kumtokea, na kocha Gamondi anabidi aangalie sana kwa sababu moja. Asimfanye Dube ajihisi kama yeye ni namba 9 ambaye hana mpinzani pale Yanga.
yes,
Hichi ni kitu cha kwanza. Kwa sababu moja, unajua kocha mpaka sasa hivi inavyoonekana ni kama Dube ndio mshambuliaji wake namba 1. Si unaelewa? Kwa yule Dube anapoenda kucheza anakuwa hana ile yani pressure kwamba nikikosa inakuwa kama kipindi cha Fiston Kalala Mayele, si unaelewa?
yes, ya kupoteza namba, yes, Mayele, yes,
Lakini Fiston kwa nini alikuwa hata kama ni yuko peke yake kwenye timu lakini alikuwa ana perform kila mechi? Ni kwa sababu ni striker wa viwango vya juu, na ndio maana hatuwezi kumlinganisha na Prince Dube. Fiston Kalala Mayele ni striker ambaye amevuka viwango hivyo.
yes,
Lakini Dube kinachomkuta nahisi ni hicho, kwa sababu asijiamini sana pale Yanga leo hii na kama ningekuwa karibu na kocha Gamondi, huenda ningemshauri kwamba amshindanishe hata na Baleke. Tumeona Baleke ameingia kipindi cha pili mwishoni mwishoni, lakini kuna nafasi ilitengenezwa, ni Chama tu Ilikuwa ni uchoyo wake, yani wakuto kumpa mwenzie, lakini Baleke alikuwa kwenye position nzuri. Kwa kinachotokea ni Gamondi anatakiwa kufanya kwamba pale mbele asiwepo mshambuliaji wa Yanga ambaye atajiaminisha nafasi. Unaweza ukamwona Clement Mzize ni dogo ambaye ameshajiona kwamba mimi si tegemezi sana kwenye timu, lakini nahitaji nikiingia ni perform, kila nikiingia hata nikipewa dakika 20 ni perform, nionyeshe kwamba nimecheza, ni kwa nini nimeingizwa nachezea Yanga Africa.
Yes. Yes.
Kwa mimi naweza nikasema Dube kinachomkuta ni hicho, kwamba Gamondi akiangalie kwamba huyu striker inabidi nimtengenezee mazingira ya kiushindani, kwamba atamani kila nafasi au kila mechi anayopewa au kila dakika anayopewa kucheza pale Yanga, basi aitendee haki. Na pia naweza nikamsupport Charles kwamba alisema kwamba angalia hizi mechi mbili ambazo Dube amepoteza nafasi, amekutana na makipa aina gani. Tunamwangalia kipa wa Kagera. Mechi ya Yanga alionyesha performance kubwa sana. Yaani huwezi kumlaumu mshambuliaji kwa kukosa nafasi ile mechi. Kwa sababu naamini watu wote ambao waliangalia ile mechi waliona jinsi gani ni Chalamanda, si ndio anaitwa ya
Yes.
Kilamani.
Chalamanda, jinsi gani alionyesha ujuzi na strength yake. Na ndio maana hata alivyofunga ile goli moja alikuwa anakasirika, yani kwa sababu inaonekana ile mechi aliipania kwamba siwezi kufunga mimi, siwezi kuruhusu goli. Kwa hiyo unaweza ukaona hata mechi ya Yanga dhidi ya CBE the same.
Yes.
Yaani golikipa alikuwa ana uwezo wa kumtime Dube kipindi anachukua mpira. Kwa kuna muda unajua watu wanavyoongea ni, na ndio maana watu wanasemaga hivi, mchezaji hatakiwi kupelekeshwa na maneno ya nje na ya mashabiki au sisi wachambuzi wengine. Sio, unaelewa? Ni kwa sababu moja, mchezaji kama mchezaji leo hii ukimpa pressure ya kwamba hichi ufanyi vizuri, tunamuona Dese Mukwala ni mchezaji ambaye kipindi anakuja Simba watu wengi walikuwa wana Simba ndio walikuwa wanamsifia, ni kwa sababu ya utani, sio, unaelewa?
Yes. Nasemaje nilikwambia likipigwa chwa wa golini.
Yeah. Kwa sababu ya pia Ahmed Ali alikuwa kasha praise kwamba ni striker left kuliko goli, lakini naamini kwenye mioyo yao walikuwa hawana ile imani 100% kwamba huyu mchezaji anaweza kaonyesha ujuzi, lakini ulimuona kwenye mechi ya timu yake ya taifa Uganda aliperform, alijitahidi hata kama kufunga, lakini alijitahidi kuonyesha kwamba mimi ni mchezaji.
Yes.
Kwa hiyo mimi naweza nikaamini kwamba Dube asijiaminishe na pia aweke umakini, kwa sababu kuwa striker si kucheza tu, kufunga magoli ndio kunamtambulisha striker halisi.
Yes.
Kwa hiyo natumaini anaweza akabadilika kwenye mechi ijayo.
Yes. Na tunakubaliana kwamba safu ya kiungo cha Yanga kwenye idara ya kulisha wako vizuri, ila tatizo ni kwenye kumalizia.
Ni mbele ya. Yeah.
Nafikiri pia kocha, mimi naamini anamwamini sana Dube kutokana na ile jinsi gani ya kujiposition kwenye eneo. Mara nyingi anapata mipira akiwa kwenye maeneo sahihi, lakini kwa bahati mbaya kuconvert kuwa magoli ndio tatizo. Amekuwa na mikimbio ambayo inatija kwenye timu, lakini kwenye final third nifanye nini kwenye kuscore ndicho kitu ambacho kinamshinda. Nafikiri hata kwenye mechi ya Kagera kuna goli moja lilikosa, Chalamanda alishakaa upande wa pili, nyavu yani ikabaki wazi, yeye akatoa nje.
Yeah, kalikosa.
Pengine labda kocha anampa nafasi Dube kutoka bana jinsi ya mikimbo yake kwenye uwanja na jinsi ambavyo anajiposition kwenye uwanja.
Hapa ni kushabihiana kwa akili ya mpira ndio inafanya kwamba Dube aweze kupata nafasi.
Yes. Kwa kuanza. Yes.
Ukiangalia jinsi ambayo akili ya mpira ya Dube inaendana na akili ya mpira ya Aziz Ki, inaendana na akili ya mpira ya Pacome, ya kina Maxi.
Yes. Na Pacome. Yes.
Kwa hiyo unakuta ile nafasi kubwa sana ambayo anaipata yeye kutokana na ile akili ya mpira ambayo maviungo anayo. Ukiangalia Dube ni mtu ambaye ana mikimbio, mikimbio yake ipo kwenye mita hata 3. Ukiangalia ile goli alilofunga ni mkimbio ambao umefanya wepesi sana kwamba kutokea nje kwa pembeni mwa box la timu pinzani na kusababisha kupata nafasi ya kufunga.
Yes. Yes.
Kwa hiyo Dube ni mtu ambaye ana akili ambayo ya mpira ambayo unasababisha kwamba wenzake waweze kuona kabisa ana mwanga gani kwamba wapi anataka mpira mradi apasiwe.
Yes.
Lakini kwa ujumla Yanga ni timu ambayo ina ubora huo wa kutengeneza nafasi. Ukiangalia jinsi gani ambavyo watu wanatengeneza nafasi, ni watu ambao hawachoki kwenye kutengeneza nafasi. Ingawa kuna aina ya pasi ambazo wanazimisi ndani ya uwanja, ni pasi ambazo ndefu ambazo hazipigwi sana sana. Hizi pasi huwa zinapigwa labda kwa namba 6, tukizungumza labda akiwa anacheza Mkude ndio hizo pasi zinapigwa sana kutoka kwenye sehemu ya namba 6 kwenda kwa winga. Kwa sababu zinakosekana, ila hizi penetration pass, pasi ukuta zinapatikana sana ndani ya Yanga. Kwa hiyo ni timu ambayo muda mwingi sana inawaza kwenye kutengeneza nafasi. Hata kama ile mapumziko ukiangalia ile game unahisi kabisa kipindi cha pili labda akiingia Mzize au akiingia nani kwamba zitapatikana goli zaidi ya hizi ambazo mwisho wa siku ilisimama goli ile ile kutokana na ile uwepo kwa midfield ambao wanaweza kutengeneza nafasi na mastrika ambao wanaweza ku create nafasi kwa goli.
Yeah. Yes. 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 Na Sylvia bwana, nafikiri sasa Maybe nini kifanyike kwenye eneo la ushambuliaji? Pengine labda kocha hawaamini washambuliaji wengine kwenye eneo hilo, kwa sababu wana option ya mshambuliaji zaidi ya mmoja. Mzize ana uwezo wa kucheza pembeni, lakini katikati pia ana uwezo, lakini vile vile kuna Jean Baleke ambaye aliingia kutokea sabu, lakini kwenye eneo hilo hilo kuna Kennedy Musonda ambaye ana uwezo pia wa kucheza katikati au pembeni.
Yeah.
Labda pengine kocha aone kwa namna gani maybe kwa sababu ana kikosi kipana, pengine labda hawaamini wengine kuweza kufanya kitu kwenye eneo hilo. Kama kocha wa Simba baada ya kuona Mukwala anakosa magoli mengi ya wazi,
Kama kumweka Ateba.
akaomba usajili mwingine, akaletewa Ateba na jana alianza kwenye kikosi. Pengine labda kocha wa Yanga anahitaji kufanya rotation kwenye eneo la namba 9, pengine kuweza maybe kuna kitu labda anaweza kukitengeneza kwenye eneo hilo, pengine akapata magoli mengi zaidi.
Kwanza hapo Gamondi ambacho anaweza akafanya, kwanza unajua tunaambiwa kwamba katika football mwalimu anafundisha afu kazi inabaki kwa wachezaji.
Wachezaji.
Yaani mwalimu hawezi kucontrol performance ya timu ikiwa tayari wachezaji wako ndani ya pitch.
Yes.
Yaani pale inakuwaga ni ufahamu wa wachezaji wao wenyewe ndio unaoweza kumfanya mwalimu aidha apate kile ambacho aliwaingizia au akikose. Kwa mimi naweza nikasema kwamba kwa sasa hivi Yanga kwanza kuna wachezaji wanabidi wabadilishe kali basi jua niseme au tabia, kwa sababu moja.
Yes.
Tunaweza tukamuona mimi Maxi ni mara pili nahisi namuongelea kwamba ni mchezaji ambaye ana uchoyo. Yaani sijajua ni kwa nini anakuwa na tabia za kistriker. Unajua uchoyo always tunakutaga kwenye striker ndo anakuwaga na hizo tabia au kariba hizo. Striker wengi wanakuwa na hizo kariba za uchoyo. Lakini Maxi ni mtu ambaye ni mchezaji mzuri, anakaba, anashuka chini, anacheza namba nyingi sana uwanjani. Lakini kitu kimoja ambacho huenda angekirekebisha, huenda angekuwa anaisaidia sana timu yake, ni kwa sababu moja. Maxi kuna nafasi anaweza akazipata, ni sehemu ambayo yani kupiga pale inawezekana, yani kwenye kufunga maybe asilimia ni 30 dhidi ya 60 za kutokufunga.
Yes.
Lakini unamuona Maxi ana force kupiga. Na akipiga unakuta mashuti yake Max huwa anapiga mpira kwa kama pressure sijui au nguvu kubwa, ndio maana unakuta mipira yake mingi inapaa. Na hata ukiangalia magoli anayofunga, hata ukiangalia goli ambalo alifunga Simba Benjamin Mkapa, yani ni mipira ambayo anaipigaga yani bila kwa speed.
Kwa speed, yes, yeah.
Unajua katika Yanga mchezaji ambaye anajuaga kuhakikisha kwanza. Unajua tunaambiwa kitu kimoja. Na hisi hata striker wa Yanga wenda wange au mastriker wetu wa Tanzania waenda wangejifunza hichi kitu. Unajua Aziz Ki ana kanuni moja hivi. Azizi hawezi kushangilia goli mpaka ahakikishe mpira umeingia.
Yes, umeingia. Yes.
Hiyo ndo kawaida yake. Na hiki kitu huenda mastrika wetu wangekuwa nacho, huenda mpira wetu wa Tanzania tungekuwa na mastrika bora sana. Unamwona hata Dube Dube kuna muda anapiga mpira hajahakikisha kama umeenda, kashageuka anataka kukimbilia kwenye kibendera akashangilia.
Yes.
Lakini Azizi atapiga mpira kwanza, atatulia, atausikilizia, je, umeingia kwenye nyavu ndo nikashangilie. Kwa mimi naweza nikasema ni mastrika kuwa na umakini, kwa sababu mimi naamini kocha anafanya kila liwezekanalo. Na ndio maana hata baada ya mechi alivyojua anakwambia sijui ningefanya nini, kwa sababu kama kuwafundisha nimewafundisha na uwanjani nimewaambia perform, lakini wanapoteza nafasi.
Yes.
Sijui ni kwa nini wanapoteza nafasi za wazi, kwa sababu unajua kupoteza nafasi ya wazi kama alizopoteza Dube, Chama, ni nafasi ambazo kocha hawezi kumrekebisha mchezaji pale, kwa sababu kashamfundisha, umepata mpira funga.
Yes.
Kufunga kufundishwi na kocha, mimi naamini.
Yes, na uliona pia Gamondi baada ya kukosa zile nafasi uliona nje ni kama benchike hivi alichangamka.
Aliwaka moto. Gamondi kwa mara ya kwanza amevua.